Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
Amina. Habari ya uzima?
Anamshukuru Mungu, Mungu ni mwema sana.
Amina. Karibu sana katika studio hizi za TBC Arusha.
Amen kabisa, amina sana, asante sana.
Na tumefurahi kukuona kwa mara ya kwanza katika studio hizi za TBC Arusha.
Nimeshakaribia.
Naamini Mungu ana kusudio kubwa kuweza kutumia leo kuweza kuwahudumia watu wake asubuhi ya leo katika studio hizi.
Amen, kweli kabisa.
Sawa. Karibu basi Apostle, uanze kujitambulisha kwa majina yako tuweze kujua ni Apostle nani, umetokea wapi. Karibu.
Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu na msikilizaji wa TBC Arusha popote pale ambapo unaponisikiliza. Huyu ni mtumishi wa Mungu Prophet Cornelius kutokea Sakina Silent Inn, ambaye amebeba maono huduma inayoitwa Manifestations of God's Power Ministries au MGP Ministries ambayo iko pale Sakina, na Mungu ametupatia neema ya kuwa na ibada ya kila siku ya Jumanne kuanzia saa 10 kamili saa 12:30 pamoja na Jumamosi saa 10 kamili hadi saa 12:30, lakini pia na siku ya Jumapili kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 tuko pale kanisani Sakina Silent Inn, nyuma ya Sakina Supermarket. Hivyo namshukuru Mungu kwa neema hii aliyotupatia siku ya leo kuweza kufika hapa katika studio za TBC Arusha. Na hakika inaenda kuwa ni wakati mwema, ni wakati mzuri wa baraka, ni wakati mzuri wa kuvuka, ni wakati mzuri wa neno, ambapo kila unayetusikiliza popote pale ulipo, iwe ni Arusha, iwe ni nje ya Arusha, iwe ni kwa namna yote ambayo sababu kama ni kwa njia ya mtandao au ni kwa njia kama ni ya radio, lakini kumbuka kwamba neema ya Mungu haizuiliki na hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Na katika yote haya Mungu anatenda kazi bila hata kutazama ya kwamba kuna umbali kiasi gani, kuna vizuizi kiasi gani. Kwa sababu tumepata muda mzuri ambao ni muda wa neno, na tunafahamu ya kwamba siku zote huwa Mungu analituma neno lake kutuponya, kutuokoa. Kwa maana amesema kwenye Zaburi 107 mstari wa 20 kwa ya kwamba hulituma neno lake kuwaponya, hutuma neno lake huwaponya. Kwa hiyo basi neno la Mungu linapotuma popote pale, huwa panakuwa na uponyaji, huwa panakuwa na ufungulivu, huwa panakuwa na kuvuka. Na tumepata muda huu mzuri ambao nakusema nawe kwa neno kwa asubuhi ya leo na kwa Jumapili ya leo, ikiwa ni siku ya ibada. Hivyo kwa yeyote unayetusikiliza muda huu, haijalishi kwamba wewe ni wa namna gani, ni wa aina gani, kumbuka ya kwamba wewe cha kufanya kwa wakati ni kuinua imani tu. Hata kama ni dini nyingine, ni dhehebu lingine, ni nani yoyote, hebu hata kama ni jinsia gani, popote pale ulipo, neema ya Mungu haina ubaguzi. Neema ya Mungu haiangalii mtu wa namna gani, lakini kitu ambacho Mungu anakitaka leo kwako ni kuinua imani yako tu aweze kutenda. Na tumepata asubuhi njema ambayo tutaenda kusema na wewe pia juu ya neno la nyakati au neno la majira. Ikiwa leo ni siku ya Jumapili na hatimaye ni tarehe 30 kuweza kuhitimisha mwezi huu wa 10. Ni mipango mingi sana ambayo tumekuwa nayo katika mwaka huu mzima. Ni vitu vingi ambavyo tulinia kuvifanya katika mwaka huu mzima. Lakini huenda kuwa vingine vilitimia, vingine havikutimia, vingine labda kama hata dalili hata ya kutokea havijaonekana. Ila nimetangulia kwa nikuambia kwamba Mungu huwa anatuma neno kutuponya. Sio kutuponya tu labda kama ni kukufariji, hapana. Lakini Mungu anatuma neno ili kuweza kufanya mambo yatokee katika ulimwengu wa mwili. Na unapaswa kuweza kufahamu, kabla sijaanza kuongea nawe katika neno hili ambalo la wakati au la nyakati au la majira, unapaswa kuweza kufahamu ya kwamba ulimwengu wa roho ni ulimwengu mama wa ulimwengu wa mwili. Narudia tena kwa kwamba ulimwengu wa roho ni ulimwengu mama wa ulimwengu wa mwili. Kwa kwamba leo hakuna ambacho kinatokea katika ulimwengu wa mwili bila kuanzia rohoni. Kwa hiyo lazima kianzie rohoni, iwe ni kwa namna yote. Hata ndio maana hata kwa washirikina, kwa nani, na wao pia wanategemea ulimwengu wa roho kuweza kuvuka. Hivyo wewe nisikilize muda huu popote pale ulipo, kitu ambacho kinaweza kukuvusha muda huu au labda kama kupatia hatua nyingine asubuhi ya leo ni ulimwengu wa roho. Na haijalishi umekuwa na maisha ambayo ni maumivu kiasi gani, maisha ambayo ni mateso kiasi gani, maisha ambayo ni kusumbuka kiasi gani, lakini na habari njema asubuhi ya leo kwa hiyo kwamba huwa Mungu hulituma neno kwa lengo moja tu basi, kutuponya na kutuondoa kwenye maangamizo. Hivyo neno hili limekuja kwa ajili ya kuponya maisha yako, kwa ajili ya kuinua maisha yako. Lakini kabla sijaanza, naomba kwamba tukubaliane kwanza jambo moja kwenye Biblia. Nitaanza kusoma kile kitabu cha Zaburi 57 mstari wa 2. Zaburi ule mlango wa 57 ule mstari wa 2. Zaburi mlango wa 57 ule mstari wa 2. Unasema hivi: nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Narudia tena. Nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Okay. Nisikilize popote pale ambapo ulipo. Kwa hiyo kwamba atamwita Mungu aliye juu, ni Mungu wa namna gani amtimiziaye mambo yake? Kama kwenye Zaburi ya 57 mstari wa 2 amesema kwamba atamwita Mungu, Mungu wa namna gani amtimiziaye mambo yake. Okay, leo ni mambo mengi ambayo umenia, ni mambo mengi ambayo umetamani kuyafanya, ni mambo mengi ambayo umeamua kuyagusa, kuyashika, lakini labda hayavuki, labda hayapenyi, labda kuna kuzuia, labda kuna kucheleweshwa. Tumeambiwa hivi, tutamwita Mungu ni Mungu anayetimiza mambo yetu. Okay. Haijalishi kwamba umetafuta kuanzia mwezi wa kwanza umekosa. Haijalishi kwamba umekaa labda kama kutafuta, labda kama ni mali, labda ni kujenga, labda ni kiwanja, labda ni kufaulu mwanafunzi, labda kama ni afya, labda kama ni mgonjwa. Haijalishi kwamba umetafuta kwa mara ngapi, haijalishi kwamba umetafuta kwa muda gani, lakini asubuhi ya leo tunaona kwamba ni Mungu atutimiziaye mambo yetu. Lakini ili atimize, unafanyaje? Lazima tumuite. Hivyo asubuhi ya leo na Jumapili ya leo tunaenda kumuita Mungu huyu. Ni Mungu wa namna gani? Anayetimiza, anayetimiza, anayetimiza. Haijalishi ni mangapi amechelewa, haijalishi ni mangapi amezuiliwa, lakini nikwambia asubuhi ya leo Mungu anaenda kukutimizia yote popote pale ulipo, popote pale ulipo, Mungu anaenda kukutimizia yote. Na kwa sababu ya kwamba neno ambalo ni la nyakati, nimekuambia kwamba leo ni tarehe 31 tayari. Tarehe 30 mwezi wa 10. Unapaswa kuweza kujua kwamba hivi kila mmoja umekuwa na mipango mingi sana katika mwaka huu. Kuanzia mwezi wa kwanza ulinia kwamba ufike level fulani, iwe ni mchungaji, iwe ni mtumishi wa Mungu, ulinia kwamba mwaka huu labda kanisa lipige hatua, kanisa liongezeke, labda angalau hata uwe na gari, labda uwe na nyumba, labda uwe na biashara, lakini mambo yote yamekwama. Nikwambie kitu kimoja asubuhi ya leo, kwa kwamba Mungu amelituma hili neno, ni neno ambalo ni la nyakati, neno ambalo ni la majira. Na nitakuombea kwamba hivi, kwa kwamba mwaka huu hautaisha, Bwana akutimizie mambo yako yote. Tumeona kwenye Zaburi ya 57:2 kwa kwamba ni Mungu atimizaye mambo yote, ni Mungu anayetimiza mambo yote. Wewe mfanya biashara, wewe mfanya kazi, huenda kuwa madeni yamekubana, lakini Mungu anatimiza mambo yetu, na umenia kwamba kweli haya madeni yaishe. Nitaomba na wewe asubuhi ya leo, madeni yanaondoka, mabaya yote yanaondoka, kuumia kote kunaondoka, kila kucheleweshwa kote kunaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Ni asubuhi ambayo Mungu anaenda kurejesha katika majira. Unapaswa kuweza kufahamu kitu kimoja, kwa kwamba baraka za kila mwanadamu, baraka za kila Mkristo zimefungamanishwa ndani ya majira. Naweza nikasema hivi, baraka za kila mwanadamu, baraka za kila Mkristo zimefungamanishwa ndani ya majira. Luka 19 ule mstari wa 44 unasema hivi, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Okay, sababu ya huyu mtu kuangushwa, sababu ya huyu mtu kupitia magumu, sababu ya huyu mtu kuwa na mambo yote hayo ni kwa sababu ya kwamba nini? Hakutambua majira yake ya kujiliwa. Biblia inasema kwamba watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako. Moja kwa moja naweza nikasema kwamba huyu mtu ni mtu aliyeonewa, huyu ni mtu ambaye amekosa nguvu ya kujitetea, kwa maana anaambiwa kwamba hivi, watakuangusha chini wewe na watoto wako, tena sio mbali, ni ndani yako, ndani kwako, nyumbani kwako. Kumbe nini? Yoyote anayepeshanishwa na majira yake anaonewa. Mungu aliuandaa mwaka huu 2022 ili uweze kufanikiwa. Aliuandaa mwaka 2022 ili uweze kuinuka. Lakini utashangaa kwamba tayari mwaka huu unakaribia kuisha, haujakamilisha mambo yako, hujatimiza mambo yako. Ninakuombea asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Popote pale unaposikia neno hili, Bwana akutimizie yote. Hata kama adui amekuchelewesha, hata kama adui amekuzuia kwa namna gani, majira yako, neema yako, mafanikio yako, Bwana anayarejesha tena katika jina la Yesu. Tunaona kwamba kitu ambacho kimetokea mahali hapa, tunaambiwa kwamba kwa sababu moja tu, hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Mungu amekupatia neema hii kusikiliza TBC Radio hapa Arusha kwa wakati huu, kwa studio za Arusha. Maana yake haya ni majira ambayo Mungu aliyokuandalia ili uweze kuvuka, ili uweze kupokea mpenyo wako, ili uweze kuvuka, ili uweze kuinuka. Baraka za kila mwanadamu nimekuambia kwamba hivi zimefungamanishwa ndani ya majira.
Na nimekuambia kwamba tunavyoingia mwezi huu wa 12, mwezi huu uliobakia, tunaenda kuomba pamoja asubuhi ya leo. Mungu anaenda kukutimizia yote yaliyochelewa, yote yaliyozuiliwa, yote ambayo yako nyuma. Mungu anaenda kuyatimiza yote katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kuyatimiza yote katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kuyatimiza yote katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kile kitabu cha Kutoka 12 mstari wa pili. Kutoka 12 ule mstari wa pili. Anasema hivi: mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka wenu. Narudia tena, tunauongelea mwezi wa 12, umebakia mwezi mmoja tu tuweze kuhitimisha huu mwaka. Haleluya. Umebakia tu basi mwezi huu ambao uko mbele ni wa 11, tuingie wa 12 mwaka uishe. Haijalishi kwamba umetafuta kwa namna gani, lakini Biblia inatuambia kwenye Kutoka 12 mstari wa pili kwamba mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka wenu. Okay, Jesus. Huu mwezi ambao utakaoingia utakuwa ni mwezi wa kwanza, ikimaanisha nini? Ulimwengu wa roho siku zote Mungu anakuwa ameandaa baraka za mwanadamu. Mungu anakuwa ameandaa baraka za mwanadamu za mwaka mzima, za mwaka mzima, za mwaka mzima, kuanzia mwanzo wa mwaka, yani mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12. Maana yake ndiyo maana Mungu wetu anatutaka nini? Kila siku mwanadamu, kila siku wewe mtu wa Mungu uwe na hatua mpya. Anatamani kwamba kila siku uwe na hatua mpya. Ndio maana Zaburi 84 mstari wa 7, Zaburi 84 mstari wa 7 akasema kwamba huendelea toka nguvu hata nguvu. Huendelea kutokaje? Kutoka nguvu hata nguvu. Oh Jesus. Kumbe basi leo kila mmoja anapaswa awe na hatua mpya kila siku. Anapaswa kuwa na maongezeko mapya kila siku. Anapaswa atoke utukufu mmoja kwenda mwingine. Na uthibitisho wa haya yote umetokea kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ule mlango wa 3 mstari wa 18. Anasema hivi: lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu. Napata kwamba toka utukufu hata utukufu. Mungu anavyotupa miezi 12, alihitaji ya kwamba kila mwezi uwe na jambo jipya la maongezeko. Anatamani ya kwamba kila mwezi kuwe na jambo jipya la maongezeko. Kwa hiyo pale ambapo kama Mungu anakuwa amekuandalia mwaka alafu bado hakuna maongezeko, labda mwezi wa kwanza maisha ni yale yale, mwezi wa pili maisha yakawa mabaya zaidi, mwezi wa tatu labda yakawa mazuri, mwezi wa nne yakaharibika kabisa, labda umefika mpaka mwezi wa 10 bado mambo yako hayaeleweki, bado mambo yako ni mabaya. Ninakupa habari njema asubuhi ya leo kupitia ujumbe huu sahihi, kwa kwamba haya ni majira yako mengine tena. Bwana ameachilia nafasi nyingine tena kwako ambayo ni ya kuinuka tena. Hapo kwenye hii Kutoka 12 mstari wa 2 akasema hivi: mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka wenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka wenu. Hebu acha mwezi huu wa 11, acha hebu mwezi wa 12 mwingine uliobakia ukawe ni mwanzo wa miezi kwako, ukawe ni mwezi wa kwanza wa mwezi wako. Naongelea kwa namna gani? Kwa namna ambayo ni ya baraka, ni kwa namna ambayo ni ya makusudi ya Mungu. Labda Mungu alikuandalia kwa kama mpaka leo uwe labda kama umeshajenga, lakini bado mambo ni mabaya, magonjwa ndio yaloingia. Mungu ana habari njema leo kwako msikilizaji wa TBC Arusha. Kuna neema mpya ambayo ni ya maongezeko, kuna neema mpya ambayo ni ya utukufu katika maisha yako. Na hapa studio siko mwenyewe, niko na mtumishi wa Mungu na mmoja kati ya wazee wa pale kanisani, Mzee Urasa. Atakusalimia, atajitambulisha na kama atakuwa la kusema na wewe pia juu ya ujumbe huu ambao ni wakati, juu ya ujumbe huu ambao ni wa majira, atasema na wewe, kisha tuende tukaombe. Na tutapata pia nafasi nzuri sana ambayo ni ya kupokea simu yako hapa studio na tukaomba na wewe pia, na tutakupatia pia namba ambayo ni ya kutuma ujumbe mfupi kama ni mahitaji yako, kama ni maombi yako, kama unataka kama ni corona, kama na mtumishi, utapata nafasi hii baada ya kipindi hichi. Mtumishi wa Mungu, karibu kuwasalimia watu wa Mungu wanatusikiliza watu popote pale walipo, iwe ni Arusha, iwe ni Tanzania, iwe wanaotusikiliza kwa mtandao, ni nje ya nchi, popote pale walipo, karibu.
Asante. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo ameinua kupitia huduma yetu kutuunganisha na TBC. Kama mtumishi, kama mtangazaji wa TBC alivyotamka kusema ya kwamba kila anayesikia ni kuinua imani. Kuinua imani, kuungana na kipindi hichi, atakutana na neema ya Mungu.
Atakutana na neema. Yeye asiangalie dhehebu lolote, dhehebu aliko, asiangalie imani aliko, ainue imani yake, atapokea katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya neema hii. Karibuni.
Asante sana mzee Urasa, tumekusikia kabisa, na amekuambia kwamba juu ya imani. Kumbuka imani ni kila kitu leo. Bila imani hauwezi kufanya chochote. Hajalishi kwamba labda kama hali ulionao ni ngumu kiasi gani, lakini Mungu hakuna jambo la kumshinda. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwake. Kitu ambacho anakihitaji kwako ni imani tu, ni imani tu. Kwa hiyo imani yako inavyoinuka, lazima mafanikio yanaonekana.